Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa katika masomo ya Nahjul Ghanna Islamia, tukiwa leo tutaendelea na somo la Asiratu Nabawiya ya faslu rabi' katika mlango wa 58. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sin sual. Madha qala almushrikuna lamma ra'aw alkhandaqa, ni kitu gani walisema mushrikina baada ya kuona khandaki? Madha qala almushrikuna, ni nini walinena washirikina? Kitu gani walisema wale washirikina walipoliona khandaq? Khandaq kama tulivyoeleza ni shimo ambalo refu na limeshuka chini kidogo kiasi si rahisi mtu kupita, na linaonesha tarikhi yake, ukubwa wa subra na imani ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akishirikiana na masahaba wake, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Mtume alikuwa ni mmoja katika wenye kufukua, na walikuwa na njaa na walikuwa na hali ya dhiki, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaweza kufanya shughuli kama hii ni mzito. Allah awaeke pema pamoja na wema, awaelee radhi zake, na sisi atupatie hima na mwamko kama alivyowapatia wao insha Allah. Imekuja katika hadithi ya Bara ibn Azib katika kuonesha namna gani Mtume alivyokuwa akiwatia hima masahaba kwa kufanya kazi ya kufukua, kwa kutoa mashairi ya kuwahamasisha. Twaelezwa na Saidina Bara ibn Azib, raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khandaq, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kufukuliwa ile Khandaki. Wa huwa yanqulu turaba, na ilhali yeye akinakili akigurisha mchanga. Kazi ya Mtume ilikuwa kubeba mchanga na kutoa. Hatta wara turabu sha'ra sadrihi, mpaka ule mchanga ukafinika nyele za kifua chake. Wa kana rajulan kathira sha'ri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye nyele nyingi. Wa huwa yartajizu birajazi Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu, na huku akitoa mashairi ya bahri ya Rajaz ambayo ni mashairi ya Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbitil aqdama in laqaina. Akiyatoa haya mashairi mpaka mwisho. Wa huwa yarfa'u sautahu sallallahu alayhi wasallam, na ilhali Mtume akienua wakati yatoa haya mashairi sauti yake. Rawahu al-Bukhari, ameipokea hadithi hii ni al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo ilikuwa ni shughuli ya ushirikiano mkubwa baina ya Mtume na masahaba. Falamma jaat al-ahzabu, yalipokuja mapote ya makabila yale ya Bani Quraidha ambao kabila la Mayahudi, Ghatafana na Bani Asad na makabila mengineo. Haya yalikuwa mstari wa mbele. Waraauhu, na wakaliona lile khandaki, qalu, walinena, walisema, hadhihi makidatun, hichi kitimbi, la yaarifuha alarabu, hawakijui Waarabu. Yani hunu mpango Na hizi technique si za Waarabu. Hadhihi makidatun la yaarifuha la, hichi kitimbi hawakijui Waarabu. Fanasabu khiyamahum, wakasimamisha wakasimika mahema yao. Mahema ni yale yanayotengezwa na matenti. Kharij al-khandaqi, nje ya Khandaq. Thumma saru yataramauna binnibali ma'ahum, kisha wakaswiri wakawa hawa Ahzab vipote va Mayahudi wa Bani Quraidha na hawa walioshirikiana nao katika Ghatfana na Bani Asad, wanaachiliana na vyembe mishale maahum, pamoja na Waislamu. Udhkur ahamma ma waqa'a fi ghazwati al-Khandaqi, taja muhimu zaidi yaliyotukia katika vita vya Khandaq. Taja muhimu zaidi ma waqa'a fi ghazwati al-Khandaqi, ambayo yametuka katika vita vya Khandaq. Awalan, dhuhuru kadiyatin, ama al-awwalu dhuhuru kadiyatin, jambo la kwanza ni kudhihiri kichuguu. Kichuguu dhuhuru kadiyatin, kathibi ndo kichuguu, kadia ni jiwe manga. Kudhihiri jiwe manga. Jiwe manga ni jiwe le gumu kabisa ambalo wazungu wanasema hard ground ama stony ground, jiwe manga. Ishtaddat alaihim, lilikuwa kali, yani lilikuwa gumu juu ya maswahaba, liliwashinda maswahaba. Ishtaddat alaihim, lilikuwa kali juu ya maswahaba, yani liliwashinda maswahaba kulivunja. Lilipowashinda akaitwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi pia imepokewa na Bara ibn Azib asema, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihafri al-khandaqi, Mtume alituamrisha kufukua khandaki. Wa aradha lana fihi sakhara, na likazukia katika hali ya kufukua jiwe manga, jiwe gumu. Lam takhudh fiha al-maawil, ambalo zile sururu haziwezi kuvunja lile jiwe. Fashakaunaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukalishtakia lile jiwe manga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tumepambana na jiwe gumu sana. Fajaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, fa akhadha almi'wal, akachukua ile sururu. Thumma qala, kisha akasema bismillah, akapiga bismillah. Fadharaba dharbatan, akapiga pigo moja katika lile jiwe manga. Fakasara thuluth alhajar, fakasara thuluth alhajari, akavunja thuluthi ya hajar, sehemu moja katika sehemu tatu ya lile jiwe ikavunjika. Wakala, Mtume akasema Allahu akbar. Baada ya kuvunjika akapiga takbira akasema u'titu mafatiha shami, nimepewa funguo za Sham. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la ubsiru qusuraha alhumra, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu naona kasri za Sham nyekundu. Min makani hadha, hapa nilipo naona kasri za Sham. Na hii ilikuwaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharan la kalbashar, na yaona na hapa kwa Mwenyezi Mungu makasri ya Sham mekundu hapa nilipo. Thumma qala bismillah, kisha akapiga tena Mtume bismillah ya pili. Wa dharaba ukhra, na akapiga pigo lingine katika lile jiwe. Fakasara Thuluth alhajar, akavunja Mtume thuluthi ya jiwe, sehemu mbili zile zilizobakia ya lile jiwe, sehemu nyingine akaivunja. Faqala Allahu akbar, Mtume akapiga takbira, Allahu akbar. U'titu mafatiha Farisa, nimepewa funguo za Faris. Wallahi inni la ubsiru almadain, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi naona Madain. Madain ni sehemu katika sehemu za Faris. Wa ubsiru qasraha alabyad, na naona kasri lake jeupe, min makani hadha, hii sehemu ambayo niko. Thumma qala, kisha akasema tena Mtume bismillah, kapiga bismillah. Wa dharaba dharbatan ukhra, na akapiga pigo lengine. Faqalaa baqiyat alhajar, akalisumua na kulivunja baki ya lile jiwe ambalo lilikuwa limebakia. Faqala Allahu akbar, Mtume akasema Allahu akbar. U'titu mafatiha al-Yaman, nimepewa funguo za Yaman. Wallahi inni la ubsiru min makani hadha abwaba Sanaa, wallahi inni la ubsiru abwaba Sanaa, wallahi mimi na hapa naona malango ya Sanaa. Min makani hadha, kutoka hini sehemu niliyoko. Rawahu al-Bukhari, ambayo hini ni hadithi yaonesha Mtume lile jiwe lilipokuwa limewashinda masahaba, fanadhaha sallallahu alaihi wasallam alaiha almaa, akalinyunyuzia maji, akanyunyiza juu ya lile jiwe maji. Faadat kalkathibi, akawa likarudi lile jiwe likawa kama kichuguu. Kichuguu ni mchanga ulokusanyika ukawa kama mlima mdogo hivi. Sand dune, sand dune ama dune. La taruddu fasan wala mishatan, hakiregeshi kile lile jiwe fasan, shoka ambalo ni lile la kuvunjia, wala mishatan, wala kijiko ama shepe la kuchota mchanga, ama pia waweza wakasema sururu, kulingana na maana ya hili jiwe, kwa sababu jiwe lavunjwa na sururu na mtaimbo, lakini kile kijiko ni cha kuchotea mchanga. Kwa hivyo kijiko aghlabia hakitumiki katika kuvunja, ni mtaimbo na sururu. Lakini tafsiri mis'atan ni shepe la kuchotea, tafsiri ya hili neno kwetu, lakini makusudio kulingana na hali ya shughuli basi ni mtaimbo. Fasan ni shoka, shoka laweza kuvunja, ambalo kuna shoka lina huku kama kitu nundu ya kuvunjia na mahali pengine kama paku kama jembe, jembe shoka. Fasan jembe shoka, ambayo hili laweza kutumika katika shughuli ya kuvunja. Kwa hivyo tumeeleza tafsiri ya kilima hicho na maana halisi, utaelewa nadhani tulichokisudia. Albarakatu athani, albarakatu fi tamri Nu'mani. Ya pili ni baraka katika tende za Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir aliletewa na mamake na dada yake. Mamake alitumana tende zipelekwe katika huyu Nu'man ibn Bashir na ndugu yake ambaye ni Abdullah ibn Rawaha, kama ilivyokuja kwa ukhti ya Nu'man ibn Bashir Qalat da'atni ummi Umra bintu Rawaha, dadake Nu'man ibn Bashir aliitwa na mamake ambayo aitwa Umra binti Rawaha, akampa tende kiasi kwenye nguo yake, kisha akamwambia, e bunia, binti yangu, nenda kwa babako na mjombako Abdullah ibn Rawaha ukawapelekee chakula hichi cha tende kiasi. Yaani kilikuwa ni chakula ama tende za watu wawili ama watatu. Asema dadake Nu'mani ibn Bashir akazichukua na akaenda nazo, akapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana altamisu abi wa khali, na ilhali mimi namtafuta babangu na mjombangu. Mtume akamwambia, ya bunia, ma hadha ma'ak, ni nini hizi ambazo umebeba ziko uko nazo? Fakultu ya Rasulallah hadha tamr, nikamwambia e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hizi ni tende. Ba'athatni bihi ummi ila abi Bashir ibn Sa'd wa khali Abdullah ibn Rawaha, mamangu amenituma nimletee babangu Bashir ibn Sa'd na ambaye ndugu yake Nu'man ibn Bashir, huyu mwenye kuleta hizi tende, na mjombangu Abdullah ibn Rawaha, basi waweze kutumia kama chakula. Qala hati, Mtume akasema zilete. Fasalabtuhu fi kaffai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu binti asema nikazimimina katika mikono ama vitanga viwili vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikajaa pale. Mtume akaitisha nguo zikaekwa zilizobakia na zile akazimimina. Thumma qala liinsanin indahu, kisha Mtume pana bwana mmoja pale akamwambia, piga ukelele uwaite ahli al-Khandaq, an haluma ila al-ghidha, kuwa njooni tuleni, pana chakula kimeletwa. Chakula ilikuwa cha watu wawili ama watatu, yani ni Nu'man ibn Bashir, ni babake Nu'man ibn Bashir na mjombake Abdullah ibn Rawaha. Fajtamaa ahlul Khandaq alayhi, watu wa Khandaq wote wakaja katika zile tende zilizokuwa zimepangiwa watu wawili. Faja'alu yakuluna minhu, wakawa wala wakala, yani wote, na baada ya kula wakabeba mpaka ikawa za anguka kutokana na ncha za nguo zao. Hii ndio baraka katika tende ya Nu'man. Wa fi khubzi Jabir wa shuwaihati, na pia baraka katika mkate wa Jabir wa shuwaihati, na kibuzi chake. Kibuzi ni tasghir ya shatun, mbuzi mdogo. Alikuwa na yeye Jabir ametengeneza chakula kidogo yeye kiasi yeye na mtu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mke wake akamwambia, kamwite Mtume tuje tule. Mtume alipoenda akaitwa sallallahu alaihi wasallam na Jabir radhiallahu anhu. Basi Mtume aliwaita watu wote wa Khandaq waje wale. Lakini alipofika pale Mtume akaulizia, mmeandaa nini? Jabir radhiallahu anhu akamwambia, tumeandaa chakula alikuwa kidogo cha watu wawili. Basi Mtume kabla ya wale maswahaba kuingia akamwambia, wacha tuingie ndani tuone kile chakula. Na akaona, akatoa maagizo pale kuwa nyinyi tieni tu nyama katika sinia na mutoe hizo mofa katika tanuri bila ya kuangalia, nyipakueni tu. Wakafuata yale maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa hutia nyama Na yule hutoa tu mofa pale, na watu wala, maswahaba wakala wakala wakala, baada ya Mtume kuombea kile chakula mpaka wakashiba wote watu wa Khandaq. Hii pia ni baraka za yule mbuzi mdogo na mofa kidogo katika siku hiyo ya Khandaq. Ya tatu, tabaruzu Ali radhiyallahu anhu ma'a Amr ibn Abd Wudd, kubariziana, kupambana, kuchallenge Saidina Ali radhiyallahu anhu pamoja na Amr ibn Abd Wudd. Amr ibn Abd Wudd huyu ni mmoja katika watu wa kupigana mareka ambao walikuwa na tarehe kubwa, hawawezi kushindwa alikuwa. Na yeye ni Amr ibn Abd Wudd al-Amiri al-Qurashi, naye ni Mquraishi. Alizawa mwaka wa 547 wa Kizungu, akafa mwaka wa 627 wa Kizungu, yeye wa miladia, akiwa na miaka 80 wakati huo akifa. Iqtihamu arabi'u iqtihamu fawarisa min Quraish al-Khandaqa, kujisoza ama kujipiga kiwawa, kujisoza yani kujiamulia liwe liwalo, ndo iqtiham ni kujisoza ama kujipiga kiwawa, yani kujiamulia maamuzi magumu. Wale wapiganaji farasi wa kutokana na Makureish. Al-Khandaqa, kuweza kulivuka Khandaq. Wasuqutu ibn Naufala fi, na kupomoka Ibn Naufala ndani ya lile Khandaq. Na Ibn Naufal ni Naufal ibn Abdullah ibn al-Mughira al-Makhzumi, alikuwa ni miongoni mwa kada viongozi wa upande wa jeshi la Makureishi, ambao Ibn Naufala hapa ni Naufal ibn Abdullah, manake pana Ibn Naufal ama Naufal yule wa ndugu yake Sayyidatna Khadija aitwa Naufal ibn Khuwailid, na pana Naufal Waraqat ibn Naufal. Na Waraqat ibn Naufal pia siye huyu, wala sio Naufal wa ndugu yake na Khadija, bali ni Naufal ibn Abdullah ibn al-Mughira, ndo huyu alianguka. Wa ghairu dhalika, na mengineo, min dharbihi sallallahu alaihi wasallam sakhratan, kutokana na kulipiga kwake rehma na amani zimshukie, sakhratan, jiwe manga, lamaat, likamemetuka, lamaat barqatun minha, ilimemetuka pepe. Pepe ni zile tete ama miangaza ambayo yapatikana baina ya chuma na kitu ambacho ni kigumu toka moto fulani, ule ndo zaitwa pepe ama tete ama cheche kwa Kiswahili chengine. Mina, kutokana na lile jiwe manga, thalathan, mara tatu. Wabashara biha, na akatoa bishara kwa ile mimemetuko ama zile cheche, kama tulivyotanguliza mwanzo katika hapo kifungu cha kwanza tukasoma hadithi ya Bara ibn Azib, akatoa bishara gani? Bishara ya kupewa funguzi za Faris na Sham na Yaman. Wa ila huna nantahi, insha Allah. Ikiwa pana makosa yoyote tutaelezana sehemu ya kucomment, na tusisahau kusubscribe, kulike na kushare. Wa radhiyallahu an mashaikhina wa abaina wa ummahatina al-ahyai minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.